Mwaka jana watu waliopoteza maisha katika ajali ni watu 23. Mwaka huu kwa robo mwaka ni watu 29. Ajali za majeruhi, ajali zilitokea 42 mwaka jana, mwaka huu ni ajali 7. Watu waliojeruhiwa kwa mwaka jana kwa kipindi kama hiki ni watu 50, kwa mwaka huu ni watu 42. Jumla ya ajali zote kwa mwaka jana ni ajali 64 na kwa mwaka huu ni ajali 30. Lakini ukiangalia mheshimiwa, licha ya kwamba mwaka huu ajali ni chache, lakini watu waliopoteza maisha ni watu wengi zaidi. Kuna ongezeko la watu 6. Baadhi ya sababu za ajali nyingi, kuna ubovu wa magari au vyombo vya usafiri. Nyingine ni ukosefu wa umahiri wa madereva unaosababishwa na kuwa na ujuzi mdogo wa magari wanayoendesha. Wengine wamejifunza kuendesha magari kwa ajili ya safari za mjini, lakini baadaye wanajikuta wanaendesha magari kwa safari za mikoani. Kwa hiyo wanakuwa na ujuzi mdogo unaosababisha ajali. Sababu nyingine ni madereva kutumia vilevi na starehe nyingine za kuchosha wakati wakiwa katika safari au kabla ya safari. Sababu nyingine ni madereva kufanya kazi muda mrefu bila kupumzika kutokana na magari mengi ya safari ndefu kutokuwa na madereva wazoefu zaidi ya mmoja. Wakati mwingine madereva hushawishika kuwaachia utingo magari kuendesha ili wao wapate nafasi ya kujipumzisha, na mara nyingi hii inatokea pia wakiwa njiani kwenye safari. Sababu nyingine ni malipo madogo au yenye migogoro kwa madereva au mikataba ya kazi isiyokuwa na matumaini kwa madereva. Huwa inasababisha athari kisaikolojia kwa dereva ambaye hana matumaini wala hajui atakavyolipwa anapokuwa barabarani. Hatima yake anapoteza umakini na kusababisha ajali. Sababu nyingine ni ugeni wa barabara na mazingira ya hali ya hewa kwa mahali husika. Kama anakuja dereva mgeni na asipate mazoezi ya kutosha kuijua barabara na mazingira, basi inasababisha mtu anaweza akaingia kwenye matatizo. Ni pamoja na mambo ya ukungu kwenye barabara, mvua zinazonyesha ghafla. Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza ikasababisha pia ajali. Sababu nyingine ni wanajamii wengi, hasa waenda kwa miguu, waendesha baisikeli na wakokota mikokoteni, hata wale wanaoendesha mifugo au wanaoongoza mifugo, kutokuzingatia kabisa kanuni za usalama barabarani. Inabakia ni kazi ya madereva wanaoendesha magari tu ndio wanaozingatia, wale wao wanawaachia jukumu lao wale wanaoendesha magari. Kwa hiyo hatimaye inasababisha ajali. Sababu nyingine ni mihemuko ya baadhi ya madereva kuwa na madaha na midadi inayopitiliza kwa ajili ya kutaka sifa kutoka kwa makundirika, ili kupata kusifika kwamba yule akishika gari kweli linakwenda. Sababu nyingine ni maagizo ya baadhi ya wamiliki kuwa magari yafike mapema au muda fulani kwa nia ya kupata wateja zaidi. Kwamba kuna baadhi ya wamiliki wanawaagiza madereva au madereva wanaendesha kwa sababu wanataka kuwafurahisha wamiliki wao. Sababu nyingine mheshimiwa, ni ushawishi wa baadhi ya abiria kuhimiza madereva kuendesha kwa kasi ya kupitiliza ili kufika mapema wanakoelekea. Hili pia linachangiwa na ukimya wa wale ambao wanaona kwamba magari yanaendeshwa katika hali ya hatari, badala ya kutoa sauti kwa kauli yetu tunayoita au kauli mbiu yetu tunayoita paza sauti kuokoa maisha. Kwa hiyo wengi wananyamaza na madhara baadaye yanakuwa makubwa. Sababu nyingine mheshimiwa, ni ubovu na viwango hafifu vya miundombinu ya barabara. Baadhi ya sehemu za barabara kuwa na utelezi Zinajulikana kwamba sehemu hii ni maarufu kwa utelezi na inabakia kuwa tu inajulikana hivyo.